Wanapatiwa jina, wanaambiwa hawa ni masquatter. Babokwe gandasirataga.
Mratibu wa Murang'a Patrick Mukuria ameonya baadhi ya wakazi ambao wamekuwa wakivamia kipande cha ardhi cha serikali ambacho kilitolewa na kampuni ya Delmonte wasifanye hivyo. Aliyesema hayo wakati wa maadhimisho ya mashujaa yaliyoandaliwa katika uwanja wa Kenol, huku akiongezea kusema kuwa watakaopatikana watachukuliwa hatua za kisheria. Gavana wa kaunti hiyo Irungu Kang'ata alihudhuria huku akielezea mipango yake ya kujenga hospitali yenye hadhi ya level 5.
Wacera bũrũri.
Hau entertainment na tũgũthiĩ na mbere. We will first kana ũrĩa araria on behalf of youth, nĩwe youth leader aretwo So.
Our vision is a united, prosperous Murang'a. Our vision is a Murang'a that thinks for that poor, vulnerable family. We also believe in equality and equity, so that we craft development in a manner that ensures every part of Murang'a gets development equally. That explains why Kang'ata Care, the recruitment was made in each and every primary school. That way, there is no single person in Murang'a who will say he was discriminated against. It is on that basis we introduced community projects and we gave equal money in all 35 wards in Murang'a County. Through that, every single ward has an equal chance to develop. It is on that basis all the 700 ECD in Murang'a, and we have 42,000 ECD pupils, they are getting free porridge every day.
Barabara kabisa mtazamaji, hapa ndio nakamilisha taarifa za Mbiu Wikendi alasiri hii. Ungana nami mwendo wa saa 1 leo jioni ambapo nitakuwa na taarifa kuu na vile vile labda kukukumbusha tu, je, katika ule msimu ambao unakuwa kuna sikukuu kama hii ya mashujaa ambayo ilikuwa jana ambayo tunaendelea nao hivi sasa, ni kitu gani ambacho ulikuwa unawazia katika miaka ya nyuma? Mimi huwazia sana zile nyimbo ambazo tulikuwa tukiimba, nyimbo za kusherekea taifa la Kenya na kadhalika. Leo basi kwenye taarifa za KTN leo wikendi mwendo wa saa 1:30 hivi nitakuwa na mmoja wa waasisi wa wale ambao walishiriki sana katika kuhakikisha kwamba wanabuni ama wanatunga hizi nyimbo. Tutaangalia kutoka tungo ambazo walikuwa wakizitunga, kwa nini walikuwa wanafanya hivyo, na kinyume cha siku hizo leo hali iko vipi. Ni nyimbo ambazo bila shaka bado tunaendelea kuziimba, lakini katika siku za hivi karibuni ni kana kwamba zimeendelea kufifia. Naitwa Alimanzu, ungana nami mwendo wa saa 1 kamili basi kwa taarifa na mahojiano hayo. Hadi wakati huo, endelea kutazama. Asante.